AKILIMALI Makame, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Unajua sasa hivi muonekano wako wa nywele umekupa umaarufu sana. Unajua hilo?
Ah, si bado sijajua. Sijajua. Sijajua kama nywele.
Sasa mimi ndo nakupa hizi za ndani, muonekano wako huu.
Safi kama imenipa umaarufu fresh. Itakuwa sawa.
Sasa mimi nakuibia siri. Hivi unafahamu kuwa mashabiki wa Simba wanakumind?
Ah, bado mimi sijajua, lakini ninachokijua mimi mashabiki wa Simba wananipenda sana. Yaani mashabiki wa Simba mimi wananifurahia yani kwa sababu wanangu yani. Mimi najua uwepo wangu mashabiki wa Simba wanaenjoy sana.
Nafikiri kwamba utakuwa ushajua kwa nini nimekuambia hivyo wanakumind.
Ah, labda nikuulize kwa nini, kwa sababu mimi ninachokijua mashabiki wa Simba kila siku bana, njoo kwenye mechi zetu bana. Ukiwepo sisi tunakuwa tunashinda, ushindi unakuwa mzuri, ndio ninachokijua mimi, lakini kama wanani mind leo ndo nasikia kwako, labda uniambie kwa nini unani mind.
Bwana, nimepita pita kwenye kurasa za Instagram nimesoma soma nyingi, wameposta afu wengine wakawa kama wanakulalamikia. Kwa nini umeenda kuwapokea Berkane?
Ah, mimi sijapokea Berkane. Ah, mimi sijapokea Berkane, sema kwa bahati mbaya kuna mambo yangu mimi ya kikazi yani, umeona nilikuwa nimeenda airport kwa mambo yangu ya kikazi.
Bahati mbaya.
Yani sio bahati mbaya, ni bahati nzuri. Kumbe muda ule wakati nafuatilia mambo yangu, yani wakati nafuatilia vitu vyangu pale airport, kuna mizigo ambayo nilikuwa nakwenda kuipokea pale. Bahati nzuri akawa ametua Berkane. Tukaonana na mchezaji ambaye ameshawahi kuitumikia Yanga, Fiston Abdulrazak, yeah. Kwa fly ilopitiliza kwa sababu tulionana muda, basi ndo tukawa tumeongea ongea pale story mbili tatu, sikujua kinachoendelea kutokea hapo.
Lakini ni fresh tu. Wewe unazungumziaje kwa mfano? Hebu toa ushauri. Ni sawa Yanga ikiwa inacheza ama Simba inacheza kuwapokea wageni?
Ah, yani unawapokeaje wageni kwa mfano?
Labda wanawasili, labda wapinzani. Sawa bwana, na tunafahamu kwamba tumeona mfano mdogo Kaizer ameenda kuwapokea Al Ahly ambao wanaenda kucheza na Mamelodi Sundowns, ndio? Mimi nakuuliza kwa mfano wewe unatoa ushauri gani? Sawa tufanye kitendo hicho ama tuachane nacho?
Ah, sio vizuri kwenda kuwapokea wageni. Unajua kuna baadhi ya nchi ambazo mambo waga yanakuwa magumu sana. Kwa mfano labda Yanga inatoka hapa inakwenda kucheza Somalia, labda Yanga inatoka hapa inakwenda kucheza Nigeria au inakwenda kucheza mataifa mengine huko Morocco. Tunakuwa na wakati mgumu sana. Sasa ukienda kule hamna mtu anaweza kupokea. Kwa hata sisi Tanzania pia mashabiki wa hapa itabidi tufuate mifano ya nchi zingine kwamba tusikubaliane na hicho kitu. Ni vibaya kupokea wageni. Kwa nini upokee wageni? Kwa sababu timu inapocheza kama ni Azam inawakilisha nchi. Inakuwa inawakilisha nchi, na kama wanacheza Simba wanakuwa wanawakilisha nchi, japokuwa Simba rangi zake kidogo zinashtua, ila fresh anakuwa anawakilisha nchi. Yeah.
Leo unazungumzaje tukio la leo sasa nyinyi la kuhakikisha kwamba mnachangishana kama wanayanga kuhakikisha kwamba matatizo kama yanajitokeza yawe endelevu? Wewe una neno gani?
Hichi ni kitu ambacho ni kizuri, mimi mwenyewe nimekipenda na ndio maana nimewahi mpaka sasa hivi niko hapa, kwa sababu hili tukio ni la kingwana kabisa, ni tukio la kibinadamu. Mbali na mpira unaona kabisa kwamba kuna maisha baada ya mpira. Sasa nje ya mpira sasa tunafanya, yani ndani ya mpira tunafanya maisha kama hivi sasa, kama hivi leo tunakuja kuchangia hapa kwa ajili ya watu wenye matatizo ambao hawajiwezi kama hivyo, tunaweza tutachangia, kitapatikana chochote kitu ambacho kitaenda kutoa msaada kwa watu wengine ambao wana uhitaji. Si unaelewa? Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe kimenigusa na ndio maana niko hapa, nafikiri na watu wengine. Leo nafikiri uwanja tutaujaza. Watu wana Yanga ni waelewa sana afu wanaweza kuitikia jambo kubwa kama hili.
Nikushukuru sana.
Ah, poa poa.
Okay, asante.